Huyo mtu ajifanye special kuliko Mungu mwenye amekuja kuabudu.
Yes.
Ni kwa sababu unapokuja mbele za Mungu unakuja kutafuta rehema za Mungu katika maisha yako. So kwa hivyo ni wakati mwema. Na tena watu wenye uokoka ni wale ambaye huwa duni, wale wenye kufanya special na uokokaki. Ni kwa sababu Mungu anataka wale ambaye wamekaa kana kwamba hawajifahamu ili aweke ufahamu ndani mwao. Haleluya.
Amen.
So na kitu huwa tunasema kwamba kitu kitamaliza kizazi ya leo ni kuwa special kuliko Mungu. Yaani unapata mtu anaenda mbele, anataka Mungu amrecognize yako smart. Anataka Mungu amrecognize ni wa maana. Hapo ndio mahali tunakosea. Ni kwa sababu unapokuja mbele za Mungu, Mungu ni wa kunyenyekewa, alafu naye akuelevate. Haleluya.
Amen.
Asema hivyo maana leo ni mkutano wa youth na wameanza asubuhi. Na hata leo niko na dakika chache hapa. Tungependa tusemezane kidogo.
Yes.
Maana unajua kitu chenye kinamaliza nchi ni watu, ni kizazi kutotii. Maana Mungu anasema ya kwamba ati nchi yenye kufanya dhambi, hiyo nchi ni aibu pamoja na watu wake wote. Hiyo nchi ni aibu, hiyo nchi ni aibu, na watu wenye wanakaa ndani ya hiyo nchi ni aibu pia. So kwa hivyo dhambi huinamisha kanisa. Na dhambi, tunaposema dhambi, watu huanza kuhesabu kitu moja moja. Lakini dhambi ama dhambi ni uasi, ni kukataa kusikiliza sauti ya Mungu. Hiyo ndio dhambi. Acha kuhesabu kitu moja moja. Unapotii Mungu umesikiliza Mungu. Unapokataa kusikiliza Mungu, hiyo ndio dhambi. So in short, dhambi ni uasi, kutotaka kusikiliza. Haleluya.
Amen.
Hiyo ukandamiza watu. Maana kwa sababu Mungu hutoa uso wake juu ya watu na kuangalia kando. Bwana apewe sifa.
Amen.
Najua unaposoma maandiko unapata ya kwamba Mungu alikuwa anatuma kizazi. Kizazi chenye kipo Mungu alikuwa anakizungumzia. Haleluya.
Amen.
Haya, tupunguze shughuli. Sasa Mungu alikuwa anazungumzia kizazi chenye kipo na anakiambia kwamba muambie kizazi chenye kinakuja. Ni kwa sababu Mungu ana umilele ndani yake, so ni Mungu wa kuendelea. So Mungu ni wa kutoka kizazi hiki na kuingia kile kizazi, na kutoka kile kizazi kuingia kile kizazi, milele yote atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unajua kitu yenye inanishangaza nowadays, unaweza pata mtu wako na 30 years lakini anakaa like hajielewi kabisa kama mtu ya 5 years. Sababu vile utakavyomjua Mungu ndio Mungu atakuchanua. Mungu atakupatia heshima. Na Mungu akikuheshimu, watu wanakuheshimu tu wenyewe, hata uhitaji ruhusa kwa watu kukuheshimu. Maana Mungu akikuheshimu, sasa ndiye anaamrishanga watu wakuheshimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisaiona watu wakitafuta heshima kwa watu. Unajua hata ni heshimu. Ukitaka kuheshimiwa, wewe tafuta Mungu. Ukitafuta Mungu, sasa watakuheshimu.
Amen.
Na ule atakataa ataona. Si wewe ndio utadili na yeye. Yeye akikataa inamaanisha kwamba amekataa Mungu. Najua mjaijuanga hivi, mnafikiria kwamba ndio sababu watu wanaenda, watu huenda wakidharau, anaweza kuona mtu na dharau mtu, anawadharau mtu, anasema sasa wewe unaniambia upuzi gani? Lakini anapoenda anakutanika na bala, kutanika na anaanza kushindwa sasa nini? Ni kwa sababu ya kwamba wewe unapoambiwa unaambiwa hii ya kwamba iwe msaada kwa kama utatii heri na wewe, kama utakataa tena ni sawa na tunda yenye inaendelea kumea, utakutanika na pando. So mchana wa leo nataka ya kwamba tuangalie katika neno la Mungu, maana hakuna siku yoyote wewe unaweza shika kwa akili zako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua watu wa zamani wengi, majority ya watu wa zamani hawakwenda shule, lakini wako na watu wa leo wameenda shule zaidi. Unajua hivyo? Wazazi wameinvest kwa shule kwa nguvu zote. Una habari? Alafu baada ya kuinvest wamebaki regret baada ya kusomesha mtu. Unajua una habari kama hiyo? Bali sababu these people wali humble, hao watu wa kitambo Mungu akaona. Sababu watu wa leo wanasema ya kwamba Wanategemea akili zao na education yao, Mungu na akawaacha. Wakati Mungu aliwaacha, wazazi wakabaki wakilia. Unasikia mzazi anasema, oh, unajua nisomesha mtoto vizuri, nikafanya namna gani, sasa hata simuelewi. Hawezi kumuelewa, maana Mungu ndiye atafanya huyu mtu aeleweke. Bila Mungu mtu aelewekangi yeyote.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa sababu tunaishi katika kizazi ambacho kuna siku moja tuliangalia tukaona ya kwamba ati meno yake ni kama, kuna siku tushasoma. Kama hujaisoma hapo na kama hukushika basi tulipita hapo. So leo youth wetu wako hapa. Tungependa kuzungumza na nyinyi. Kitu ya kwanza, mimi sipendangi youth wa kuigaiga vitu. Yaani badala ya kujaribu kutafuta maisha yake mwenyewe. Unajua kuna kujitafuta na kuna kutafuta kuiga watu. Ukitafuta kuiga watu inamaanisha kwamba unaishi maisha ya mtu mwingine, wewe hujijui.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kuvaa nguo smart usivae kama Evans. Wewe sasa utaenda njia nzuri. Lakini kama utakuwa mtu ya kuiga, yani si ya kwamba unajua, acha niseme hivi, kuna kuiga kuzuri na kuna kuiga kubaya. Kwa sababu Paulo anaambia Timotheo, unifate vile ninavyofuata na Kristo. Maana umeona mwenendo wangu na umeona vile ninavyoenenda, hakuna majigambo na majivuno na kiburi ndani mwangu. Haleluya.
Amen.
So ukiishi, haleluya.
Amen.
Ukiishi na uwe mtu wa kuigaika, unajua kuiga, watu wengi huvaa mitindo kwa njia ya kuiga. Hii imefanya ya kwamba maroho yamelocate watu. Mtu hapo tabia mbovu, unaona tabia mbovu inaingia tu yenyewe. Unajua kuna watu wengine tabia inaingia na shida ya kwamba yani, haleluya.
Amen.
Nashukuru maana youth wako na mzazi. Ukisikia mzazi akianza kukwambia sikuelewi, wewe si wewe ule. Na unapingana, kwani wewe, kwani mimi najielewa, ujielewi. Maana mtu mwenye amekukuza mpaka ukawa mtu mzima hawezi hata kusema aone ukienda katika njia na useme kwamba uko kwa njia. Youth wako kwa nyumba.
Yes.
Watu wazima wasitike. Youth wako kwa nyumba.
Yes.
Na muangalie juu, hapana kuangalia chini. Mkiangalia chini inaonyesha ujumbe inafika. Ona, wacha nikwambie. Unajua turuku iga mtu, unaweza iga mtu mwenye anatumikia mapepo. So those mapepo yanalocate wewe. Ukifanya kitu inatakana uwe na sababu yako, not sababu ya mtu mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Asema bwana, naona youth siku hizi, yu mayouth, lakini si hao wa hii church. Wamejaza shanga kwa kifuko hapa, mnaona? Alafu wameiacha imekaa hapo kama wachawi wanatembea, wajui wachawi hao, kulingana na hao wanafikiri ni style.
Sana.
Na mmoja hata mtu mwambia kwamba pepo itakulocate. It will locate you.
Yes.
Ni kwa sababu mwenye aliweka hiyo, wewe hujui alitoa amri wapi. Unajua unafikiri ni style. Si style, huyu mtu ameamrishwa. Yuti unaona ati mtu anaita kapete ngapi 5 kwa mkono. Anafikiri ni style, si style. I'm telling you, it is not a style.
Yes.
Ni adui atakulocate through huyu mtu, maana huyu ni initiator.
Uh-huh.
Yule mwenye mnaona mkiona ni style, yule ni initiator kuingiza nyinyi huku. So anapewa mbinu ambayo atatumia, then nyinyi mtaanza kuiga yeye. So mkiiga naye, wewe ni mwanafunzi wake moja kwa moja bila wewe kujua. Wewe ni mwanafunzi wake moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. So unapata ya kwamba what you are doing sometimes, unajua kuna watu wengine, Bwana apewe sifa, wanafanya vitu hata yeye mwenyewe anajiogopa, anashindwa na uwanga, na saa nyingine uwanga na behave aje by the way.
Amen.
Hata mwenyewe anashindwa vile alibehave. Lakini ni kweli ana uwanga na behave out of sense.
Yes.
Maana anapotembelewa ananyang'anywa fahamu.
Yeah.
Anaponyang'anywa fahamu anaweza fanya anything. Bwana apewe sifa.
Amen.
So youth wetu tunawapenda. Ukiona tukilia hivi tunalianga maana tunataka kizazi chenye kitahubiri Yesu. Tunataka kizazi chenye kitakuwa chenye maadili, kielekeze nchi. Maana nchi haiwezi ongozwa na mtu yeyote. So hebu some neno la Mungu. Nalo linasemaje? Tunasema out of love. Hata kama unaona tuko serious, lakini tuko out of love. Si out of hatred. Psalms 119.
Najua nikisema hivyo tayari umejua mahali nataka kusoma na si hapo nitakupiga chenga leo. Bana, najua nikisema tu bwana ni mtu ameanza kusema ni jinsi gani, si ndio? Hakuna cha jinsi gani hapo leo. How can? Lakini tuko hapa. So Psalms 119, twende 103. Twende 100, ni Psalms 119 chapter 119. Then tunaenda 103.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Neno la Bwana linasema, mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu.
Soma 04.
Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo.
Amen. Amen. Hiyo ya English isisome.
How sweet are your words to my taste,
How sweet are your words to my taste,
sweeter than honey to my mouth.
sweeter than honey to my mouth.
Through your precepts I get understanding. Therefore I hate every false way.
Ah. Praise Jehovah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakupatia siri hapo moja kwamba hauwezi kataa uovu kwa akili zako na kwa akili zako. Yaani kwa akili na nguvu zako hauwezi shinda uovu. There is no any given person ambaye anaweza shinda evil. Ati hata awe stage namna gani. Unajua kuna watu ambao wanasema kwamba unajua I know myself, najua vile ninavyotembea. Usifikiri mimi ni mjinga hivyo. Lakini wewe unaona ujinga na unasema hana ujinga. Haleluya.
Amen.
Na nilikwambia kwamba ujinga ni kitu mzuri sana, maana ujinga inamaanisha tu hujafahamu. Lakini ukifika to be a fool, then a fool says in his mind or her mouth ya kwamba there is no who. So kabla hujafika to be a fool, kubali kama bado ungali hu. Say thank you. Hiyo si matusi. Before ufike stage ya foolishness, maana a fool asikiangi tena. A fool huwa mtu ya dharau. Hata kumwambia kwamba unaona ukienda hapo mbele utaanguka, kusema hakuna shimo huko mpaka anguke ndani. Because sasa asikilizi asikii maonyo anymore. So mtu wise usikiliza maonyo. Unajua mimi nashukuru Mungu. Wazazi wa leo hawapigi watoto, si ni kweli? Asituongee, yaani youth. Sinafikiri mkutano ni yetu sote, si yangu peke yangu. Unajua hii maneno ama mnaona nachochea wazazi wenu, chochea wazazi wenu. Unajua vile amekulea tayari amezoea, kama umemstua tayari anakusikiliza tu, hakuna siku atachange. Maana mahali ambapo angekusaidia ilipita. Sasa wewe anasikiliza wewe instead ya wewe kusikiliza. Mambo ni vice versa. Ili neno la Mungu likiwa tamu kwako, kuna faida yenye linaleta. Linakusaidia kujua hii sio njia nzuri. Wewe haisaidii mtu mwingine ama jirani yako, inasaidia kujua kwamba hii sio njia nzuri. Nikiendea hii nitaanguka, nikiendea hii nitafaulu. So una juice ile ya kufaulu. So kwa hivyo mwandishi anasema kwamba neno la Mungu limemshindia asali. Ni tamu. Anasema kwamba how sweet are your words to my taste. How sweet are your words to my taste. Sweeter than honey to my mouth. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sweeter than honey to my mouth inamaanisha nini? Mara kwa mara unapenda kutaja neno la Mungu, hata yani mambo ya Mungu, hata kama wewe ni youth. Many at times mimi huwa na challenge youth, nawaambia kwamba kuna watu waliokoka na hiyo age. Mtu asikudanganya kwamba kuna siku utaokoka. Age hii yenye uko ndani ndio ya kuokoka, na hata wengine tumechelewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sisi tuliokoka kama tumechelewa, lakini mimi nawaambia kwamba mimi niliokoka kama nimechelewa. But I was 22 years old, 22 years. Na hiyo wokovu nilipokea nikiwa 22 years, ninaendanga naye mpaka leo. Si kuibadilisha.
Ati nikaendelea na raha tena baada ya kuokoka, ndio nikarudi. Mungu alikuwa ananitia nguvu bila niona namkaribia na tamani kusikia neno lake. Ndiye alikuwa ananitia nguvu siku baada ya siku baada ya siku, na nika manage kupitia kusimama kupitia kwa msaada wa mkono wa Mungu.
Amen.
So Mungu utamani sana watu youth ya kwamba watembee katika njia yake, ili ya kwamba wazungumze na youth wengi wamjue Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua watu wazima ndio wanasema amen peke yao. Sijui kama nimechokoza, lakini anyway. Sasa kama neno la Mungu nifanye aje ni help. So now kuna maisha ya mtu kuwa mwaminifu, mtu honest, si ndio? Anakuwa hata honest, anakuwa hata mwaminifu kwake yeye mwenyewe. Unajua hakuna siku yote mtu atakuwa mwaminifu kwa mtu mwingine na si mwaminifu kwake yeye mwenyewe. Na maanisha nini? Huwezi jidanganya wewe mwenyewe na uambie mtu mwingine ukweli.
Yeah.
Yes.
Tukifika hapo, unajua mtu anaweza jidanganya. Mtu huwa anajidanganya. Hii mambo tunasema kabla hujawahi kutanika nayo ama kabla mjafikia, mnaweza ona ya kwamba ni joke na ni kelele. Lakini until the time mtu upata, si vizuri mtu ajipate kwa shida ndiye aseme I wish. Maana I wish inakuwa ya kwamba ameingia katika balaa. So before ufika I wish, ni vizuri ya kwamba uangalie na Mungu anataka kama nikiwa youth niwe mtu wa namna gani.
Yes.
Kwani Mungu anataka kwamba youth wasiwe watu wa maana? Youth anataka watu, Mungu anataka youth wawe watu wa maana. Kwani Mungu anataka watu, Mungu anataka wa youth wavae kama watu wazee? Hakuna mahali imeandikwa hivyo. Na pia anasema kwamba kuvaa kwetu kuwe nini? Modest.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
And this one we will preach. Kama tunataka kuhubiri Mungu wa kweli wa kina sisi tutahubiri, hatutabadilisha. Maana tunajua kwamba mpaka kuna youth tutaokoa hata kama ni moja au wawili.
Yes.
Na kwa kuokoa wawili ama moja, that is enough kupelekea kizazi kingine habari. Ni kwa sababu tukiogopa na tuseme hatutataja hii, hatutasema hii katika upendo na katika Mungu, basi tutakuwa ni kwamba tumeexpose watoto wetu kwa adui awafanyie vile anavyotaka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Adui ametawala sana na hatuwezi kubali, tutakataa.
Amen.
Nilisema maneno ya shanga mkastuka, si ndio? Mimi naonanga mahubiri mengine. Na tukirudi kwa Bible tusome neno la Mungu, utakuwa surprised sana vitu zingine zenye watoto wetu wanavaa, wanasema ni maridadi. Unajua hawa hawajui. Hao ni watu innocent na kweli ni innocent. Lakini hawajui ya kwamba through kutotaka kufahamu mapenzi ya Mungu ni yapi wasaidike, wamenaswa. So wanapelekwa jehanamu, hata wao wenyewe wakipiga makofi wakienda pole pole mpaka hatua fika mahali afanye nini? Awamalize. Ili youth ashinde ni neno la Mungu ndio ata embrace. Akishika neno la Mungu, neno la Mungu litakuwa mwalimu wake. Litamsaidia kwamba hii ni njia, hii si njia. Litamwelekeza ya kwamba Mungu anakutaka uenende katika njia ya namna gani. So ili nisimame kwa neno langu na niwe na heshima zangu mpaka nikubali ya kwamba nisikilize sauti ya Mungu, si ya mtu.
Amen.
Kama sitasikiliza sauti ya Mungu, nitasikiliza sauti duniani ngapi? Ya Mungu na ya dunia. Mpaka mtu apate moja. Aidha upate moja ama usipate. Imegeuka, nasema hivyo kwa nini? Kwa nini tuzungumzie neno la Mungu? Vizazi vya leo kitu yenye nafanya vinapigwa sana na vinapitia katika mashaka, hata imechanganyikiwa nini na inaendelea. Watu wanaizungumzia vibaya kwa wingi. Unajua kuna siku, acha niwaambie neno moja. Acha niangalie vizuri kwanza kabla sijafika. Sasa mimi kuna kitu imeniogopesha kununua pikipiki.
Asifiwe. Lakini huwa anabebwa na pikipiki.
Amen.
Lakini kuna kitu imeniogopesha. Na mara kwa mara nilikuwa naambia mke wangu, maana asubuhi tukienda kazi, nilikuwa napenda kusindikiza yeye. So tukienda nilikuwa na, unaona mtu ya pikipiki anaona yani atakaga kupoteza hata sekunde. Akiwa anafuata gari hivi kisimama hivi anakanyaga hata mtu mguu mpaka apite pale, maana hana time ya kuweza. So nilikuwa naambia mke wangu, unaona hawa jamaa majority hawaogangi. Majority wana shida, lakini wanaishi kwa pikipiki usiku na mchana and they have nothing. Nikamwambia, unajua kwa nini hawana? Maneno yenye watu hushida, wanaanza kulaaniwa saa 11 asubuhi, saa 10 usiku mpaka mchana, watu wakisema kwamba huyu mtu kwenda huko. Juzi juzi niliona msichana mwingine, mtu wa pikipiki alikuja, tulikuwa hapa Githurai. So gari ilisimama na akakuja msichana alimkula kofi mgongo pa. Akaona hata kaona mimi nalipa kwa sababu siwezi nisudiwa, unagonga nani? Alimchapa kofi mbele ya watu na akaendelea kwenda. So hawa watu huwa wanatupiwa maneno, acha nikwambie, mtu hawezi elewa. Watu wa pikipiki wengi majority hawawezi fanikiwa. Mwenye atafanikiwa tena awe na pikipiki ni mwenye ameokoka na amemaanisha na ana kitu cha Mungu ndani yake peke yake. Lakini hao wengine hata wakimbia usiku na mchana hamtaona wakichange. Si kwa sababu watu wanafanya kazi mbaya, vituko yenye wanafanya watu wanashinda wakiwalaumu. Ile lawama inapata nguvu katika ulimwengu wa roho, ile inashika maisha yao, watu wako haunted sasa. So hakuna mahali wanaweza songa. So hiyo ndio kitu nilikuwa nasema Mungu, ai, kama ni hivyo, hata ukinunulia mtoto pikipiki ufikiri umembariki, ndio umemwongeza sababu, maana atapata ile spirit, na akipata ile spirit utaona kusonga. Ni kweli. So hata nasikianga kuwa tempted saa ingine tena nasema hiyo neno inarudi. Nasema I remember that, nakumbuka hii neno si wazo langu, ni Mungu ndiye anifunulia nipate kuelewa katika hii sekta nini inaendelea hapa. You see? So wakati ambapo unapoona kizazi ya leo kitu yenye inafanya inapata shida, inalaumiwa east, inalaumiwa west, inalaumiwa south, inalaumiwa north, na wengine alisema kwamba I don't do what? I don't care. Vile unavyoendelea hivyo, adui naye anapendanga mtu wa kuignore vitu sana, kama una habari. Maana mtu mwenye kuignore ndio prey ya adui. Maana anasema kwamba okay, sasa huyu hata nikidili naye hata jua, yeye ataona pia kwamba so unapata mtu anaendelea kuwa ni ruli kwa wazazi, hataki kusikiliza mzazi wake, hataki kumsikiliza mtu yeyote mwenye anamuonyesha njia, huyo ndio adui, lakini mwenye anamuonyesha upotofu ndio rafiki. Haleluya.
Amen.
So Bible inasema unaweza toka kwa hiyo njia namna gani? Maana hakuna siku neno la Mungu itazungumza na sisi na ituache hivyo mpaka itupatie way out. Ndio sababu napendea Mungu. Mungu si kama mganga. Mganga ukienda mpaka anakuambia basi imani. Ama kuna watu wengine wanatabiri wanasema kwamba naona kuna hatari mbele yako, sijui utafanya aje. Anakuonyesha hatari na anakuambia sijui utafanya, lakini kwa Mungu there is a way out. Ukikubali. Praise Jehovah.
Amen.
Kuna kitu ilimaliza watu wa kitambo, sisemi kwamba wote ni wazuri. Kuna wale walipotea kwa gossip ikaiba future yao. Watu ya leo, sijui kama kizazi ya leo ina gossip sana kama kizazi hapo nyuma. Lakini tena kuna wengine bado wana gossip, si ndio? Bado wako huko wana gossip, lakini kuharibika ndio mingi, kufanya nini, kukula nini, yani hawataki kulisi. Mungu atusaidie. Wewe ni youth. Bible inasema ya kwamba kama utaimpress, kama utakumbatia neno la Mungu, Mungu atakusaidia na atakuhifadhi na utaona kesho tena yenye baraka, si tu kesho bure. Unajua kuna mtu anaweza ona kesho mbaya. Haleluya.
Amen.
Na mtii wazazi wenu. Chanzo cha mafanikio mtu inaanzia kwa wazazi, ni kweli. Bible inasema ya kwamba amri, na hiyo imeandikwa kama amri na Mungu mwenyewe, si mtu. Sasa tukifika kwa upande hiyo amri inaandikwa. Neema inaondolewa, amri inafanya nini? Inaandikwa. Ya kwamba heshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza iliyo kuu yenye ahadi. Ya kwamba upate kuishi siku nyingi zenye uheri. Si tu siku nyingi. Ukumbuke uheri iko juu. Uheri ni wealth.
Upate mali. Yaani usiishi siku nyingi bila kitu. Haleluya.
Amen.
Uishi siku nyingi na siku ambazo hata mtu anatamani, afadhali ningeishi kama fulani. Haleluya.
Amen.
Ama hujaiona mtu ukasema afadhali ningeishi kama huyu. Sema kwamba mimi kuna siku nyingine nilikuwa tao kama sina kitu kabisa mwaka mwingine. Na mtu akanunua chips na nyama na kuku nusu. Na sina hata 20 onaona. Sina kitu. Hata 20 mimi niko njaa sana. Huyu mtu kuna hapa akanunua nyama, si ya kwamba alikuwa rafiki yangu, lakini nilikuwa karibu naye. So akanunua kuku nusu. Na hata hakula quarter hiyo nusu kuku. Na chips na akachukua akaenda kutupa kwa dustbin. Mpaka nikauliza Mungu, kwani dunia kunaendanga aje? Yaani mtu hata ile ya kununua mahindi ambao huna. Na mtu amenunua kuku nusu na chips, hata chips ya chakula nusu, kuku yenyewe ametoa tu nyama kidogo na ameenda kutupa kwa dustbin. Nikasema, kwani Mungu tunaishi dunia moja ama watu wengine wako dunia nyingine na wengine nyingine? Wewe ushaiona kitu kama hiyo? Sasa hiyo nimesukuma kuomba Mungu sana. Yaani naongeza bidii kuomba usiku kuona wivu. Bidii kuomba Mungu, Mungu. Mungu nisaidie. Hata mimi hata kama sitanunua nusu ninunue quarter. Hata ninunue tu quarter na chips hata ya 50, wacha ya 200. Ni kwa sababu ya kwamba you see, so ndio sababu nasema kwamba kuna wakati mtu huishi tu kutamani, anaona kwamba watu wengine ndio walizaliwa vizuri, ndio wazuri. Inakugharimu hata wewe maadili. Kuna watu wengi ambao wamedanganywa kwamba bora ukiwa na ujuzi. Ujuzi bila Mungu isaidiangi mtu. Sijui kama una habari. Ujuzi bila Mungu. Mimi nakumbuka neno lenye principal fulani alisema kama nimeenda mahali kuendea mtoto shule. Akasema ya kwamba unajua hata ukisoma hapa uwe number 1. Kuna kampuni itakuwa ikiangalia maadili ya mtu. Hata pastor anaitwa hapo ndio upate kazi nzuri. Kama hizi karakari za pesa kidogo hiyo watakuchukua tu, maana labda ni hiyo haina hadhi. Kile kisema kazi ya hadhi, kuna watu watakuwa wanaambiwa kwamba enda kwa pastor yako akurecommend ndio tukuandike. Na makaratasi umetoa kwamba umetoa mpaka degree yako, umetoa mpaka bachelor nini yako bachelor, lakini mtu anasema nataka kuona ya kwamba huyu mtu ako na integrity. Hiyo kitu ilistick kwa akili yangu na ilisema pale nyuma kidogo, lakini mimi naona ndio utendeka, ndio utendeka. Maana si unasikia kuna kampuni zingine ambazo zinaenda na zinataka watu serious walidi maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kama kampuni yenu mnarukanga huko na mnaanza kazi mnachoka, mnataka kupambana na hii kazi mmalize shauri yenu. Lakini kuna watu ambao wanasema ya kwamba Jehova, wanasema ita Mungu, mkiita Mungu, kumbe kuna wengine wanasikia amani iko kwa hii kampuni, maana wakiita Mungu hata mimi nitanawiri, sitakatalia mshahara ya watu.
Yes.
Praise Jehovah.
Amen.
So watu aina hiyo wanatakikana. Wakati nyinyi mnaona ya kwamba watu wenye wameokoka wameboeka, tunatakikana. Sijui kama mna habari. Na nyinyi mnatakikana, especially kijana akipatikana mzuri, anatakikana sana. Mungu anataka sana, maana anataka kwamba ainvest ndani ya huyu mtu, aende na ashare wengine. Mungu apate ambassador wake wa kufanya hiyo kazi. Haleluya.
Amen.
Mungu ana intention ya kubariki youth. Na ndio sababu kama kuna watu wanalengwa, unajua niliwaambia kwamba watoto wadogo hawalengwi, watu wazee hawalengwi. Mtu anaitwa kijana. Mtu akifika maisha ya ujanani hapo. Sasa adui ana invest kila kitu hapo ya ku make sure kwamba this person amefika. Haleluya.
Amen.
Watoto wadogo ni kulia tu, shetani anawacha walialia, hawana shida. Watu wazee, Mungu anasema ya kwamba na hawa nani? Hawa muda umepita kwa sababu ya kwamba mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, nilikuwa nasoma habari moja ya mhubiri mmoja akisema kwamba hapa na mahali alikuwa anahubiri. Alipokuwa anahubiri hapa alikuwa anazungumza na couples wengine. Alipokuwa anazungumza na couples, kuna mtu hapa alikuwa na miaka mingi sana. So hata yeye alikuwa kwa hiyo meeting. Alipomaliza akamwendea akasema, kijana, alikuwa na miwani, anasema alikuwa na miwani akasongeza chini. Akamwambia, kijana, ile maneno umezungumza imenigusa sana, ni maneno ya muhimu sana. The problem is it is too late for me.
Maana hata mimi hata nikijaribu kusanya kila kitu naona haiwezi rudi in place. Sasa hii labda ungepata watoto wangu wazungumzie, labda wanaweza saidika, lakini mimi niko past hiyo. So kitambo muone mtu aseme hivyo, alikuwa amesikia nini na alikuwa ameenda mesi, mpaka kuna mahali alikuwa ameenda mesi katika maisha na akaona ya kwamba kumbe ujumbe kama huu, maana alisema ule kama ungehubiri ujumbe kwa 1980s huko ungenisaidia, lakini leo mahali nimefika kushika ni ngumu. Praise Jehovah. So time yetu kushika kama youth ni hii, na hakuna kitu. Mimi huombea youth kama ya kwamba Mungu awasaidie, awape moyo wa kutii, wasikilize, ateke tu sikio tu, na wanapoteka sikio si kuteka tu peke yake, wasikie, wafungue mioyo yao, neno la Mungu liingie. Na mtu akienda mahali pake akikaa peke yake, anajiuliza ya kwamba Mungu, life yenye nataka nikae na hii life naweza weza nikiwa wapi? Bwana asifiwe. Najua shida yetu wanadamu, tuko na shida sana. Tukienda tukatoka tunaishianga kwa hiyo, yaani unasahau hata kwenda mbinguni, unaanza kurudi duniani, which is a very big mistake. Maana kama unaenda mbinguni, kaza tu hiyo safari, usiangalie nyuma. Eh? Si nasikia mkiimba ama hiyo mliimba nini, mwambie Farao. Eh? Urudi huku, unaenda huku. Na siku hizi unajua mnaimbanga tu, lakini zamani tulikuwanga tukiimba tunaweka viti kwa meza, kwa kichwa tunaenda nazo kumaliza tumeenda na everything. Leo ni watu wanaimbanga tu mwambie Farao nimeokoka, na amesimama hapo. Anaambia Farao na hata kwanza haendi kumaliza hata amaanishi. Ndio acha tumalizie. So ni wasia tu, si mahubiri. Ni kitu kizuri. Ushaisoma, wacha nisome mstari maana imekuja. Na kwa sababu imekuja. The book of Malachi, sijui kama ni Malachi. Kuna kitu imekuja hapo kwa nguvu sana. Malachi. Malachi chapter kama nitapata hiyo lakini sawa tu. In the book of Malachi chapter 4. Hebu tusome kutoka verse 5 and 6. Inasemaje? Malaki mlango wa 4 mstari wa 5 na 6.
Inasema,
Hiyo imekuja tu nikiwa hapa.
angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Amen. Ona kile ambacho hiyo andiko linasema. Linasema ya kwamba ati see, I will send you the prophet Elijah before that great and dreadful day of the Lord comes. He will turn the hearts of the fathers to their children and the hearts of the children to their fathers, or else I will come and strike the land with what? A curse. Kuna umuhimu sana mioyo ya watoto kurudia wazazi wao na mioyo ya wazazi kurudia watoto. Najua ya kwamba maandiko haya akisoma mtu anasema sasa inanihusu nini? Inakuhusu ni kwa sababu ya kwamba kama mioyo hii hairudiani, ile inayoingia ni nini? Ni kazi. Kazi ikiingia, kwani nani ajui kazi ya laana? Nani ajui maana ya laana? Who does not know the work of a curse?
Kila kabila, kila taifa, mzungu anajua laana, Muhindi anajua laana, Mchina anajua laana, Mwafrika anajua laana, kila mtu anajua laana. So Bible inasema ya kwamba ati kama mioyo ya baba haitarejelea watoto na mioyo ya watoto irejelee baba zao, dunia inapigwa na laana. Dunia ikipigwa na laana haiwezi zalisha kitu chochote kizuri. Huzalisha machungu, vilio na manunguniko. Bwana apewe sifa. Unajua, haleluya. Country yetu hii Kenya, sijui kama tunaona vizuri kile kinachoendelea ndani. Wewe kwenda kazi na kula na kunywa na kuishi haimaanishi kila kitu kiko sawa. Nchi yetu inaenda direction zingine hatari. Maana kama kuna watu ambaye uoga umewavamia pande yote ni youth. Mara hakuna kazi, maana youth hawajui kazi inapatikana hata mpaka iwe ya kuajiriwa. Mara wakienda mgomo wanapigwa risasi huko, wakienda wengine wanapewa nyota, wengine wanabaki. So unapata ya kwamba sasa hawa watu wanaishi katika wakati wa hofu kubwa. Praise Jehovah. Wanapoishi katika wakati wa hofu kubwa, kama wataangalia tu macho waseme wacha waone kile kitakachotokea, chenye kitatokea hakitakuwa kitu kizuri. Itaendelea kuwa mambo ya kuvunja moyo na hata kuendelea uhalifu kuendelea. Mmeona ya kwamba mikutano ikifanywa, rallies zinafanywa, mnaona matokeo. Mnasikia watu wamepiga, watu wamekuwa choko. Sikia wewe ushaisikia mtu mzee kwa hiyo mkutano. Unasikia ni youth ndio wanakuwa hired na watu wasomi wenye pesa, wanawapatia shilingi 500 ama 1000 waende wapige watu marungu. Lakini ukishikwa you are on your own. Your own. So tunapoangalia hivyo, kama wewe ni youth, unaona tu style ama wewe ukaa chini na kujiuliza kwamba Mungu anataka sisi tuishi namna hivi. So unapoangalia, ukiangalia katika njia ya kimungu unapata kwamba adui ametarget youth. Badala ya nchi iendelee mbele ni kama kurudisha nyuma. Juzi pale Parklands, sijui kama ni Parklands ilikuwa Talanta. So wameingia kwa hoteli juzi, umeona? Wameingia na watu kupokonywa kila kitu. Hadharani na kusema simu, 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 simu. Kila mtu pesa, wanatoa pesa na simu. Wakazanya. Mapema tu. Kwanza anapiga risasi juu na anaanza kwenda. Youth wetu kama hamtatafuta Mungu, yale mambo yanatendekea wale kule nje, inamaanisha kwamba tusipojisanya kama youth tujifikirie tena, hata sisi tunajipata katika hiyo mitego, hata sisi tunajipata ya kwamba tumekuwa watu Mungu anataka tu useful kwake, lakini tunapata ya kwamba tunaweza kuwa useless tukitegea dunia masikio na tukiacha Mungu. Leo nashukuru Mungu nimeona youth wamekuja kuja. Hawakujangi. Anakuja moja, wanakaa mbili. Wanakuja moja, wanakaa tatu. Unajua anaweza, sijui kama msha benefit wakati mnakosa kuja kanisa. Si vyema. Mnapokuja tutiane moyo na tuelekezane. Hata sisi si tu tunajua kuhubiri peke yake. Kuna mambo mengi ya kushiriki na nyinyi na maisha yenu muyaone. Bwana apewe sifa. Si tu kwa pulpit peke yake tunajua kuongea. Hata kando ya pulpit tunaweza patia wewe fomu ya kuendelea. Lakini tukiona sense ya wewe kuendelea, not ya kwamba tukusindikize tu uendelee mpaka tuone ya kwamba iko sense ndani yako. Akili yako uko sensible katika kutaka kujua ya kwamba je, unaweza pata mtu akuelekeze, akuonyeshe pita hapa. So Bible imesema ya kwamba neno la Mungu utalishikilia. Ukilishikilia utaona baraka za Mungu. Wakati watu wengine wanapojipata katika mitego, wewe utajipata ya kwamba unaendelea kunawiri.
Youth moja moja hapa hii nchi ambayo wananifurahisha. Naona hata wale watu wanafanya nini? Kilimo wote. Naitwanga kilimo? Sijui kulima kilimo ama nini, sijui kitu kama hiyo. Unaona unaenda unasikia youth amepanda mboga yake. Unaona amefuga kuku yake, ni mtu yako. Na unaona ya kwamba yeye amefocus kuendeleza maisha yake na kuona mbele badala ya kwenda kukaa idle kwa mabarabara. Maana kukaa kwa barabara ni idleness na ni kupotea. Lakini huyu anaamua kwamba time yangu nitainvest katika shamba. Time yangu nitainvest katika ukulima. Hawa watu sababu wanataka ya kwamba wasaidie hawa youth. Wanaenda kuamulika katika vyombo vya habari, wanasema ona kile huyu anachofanya. Ili ya kwamba kama msaada mwingine utatokea umsaidie aendeleze maisha yake. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio njia. Niliona wakionyesha mambo mwingine tena young tu, lakini young lady alikuwa amechukua baiskeli anauza naye keki. Yes. Alikuwa anakanyaga huko Dandora. Anatembea na baiskeli anakanyaga. Mwana dada. Akikanyaga. Akaangazwa akasema mwanamke bomba. Wakaonyesha huyo dada mdogo tu. Walipomwonyesha juzi, walimwonyesha kama watu wamemnunulia tukutuku. Hajapiga hatua. Kama alikuwa anabeba kwa baiskeli kreti 3, sasa tukutuku inabeba kreti ngapi? Hata wengine akisema kwamba nimesonga na naona future ya kununua gari. Unaona? Naona future ya kununua gari, maana hii biashara yangu niko nayo na maono. So hiyo ndio njia tunataka watu waende. Bwana apewe sifa. Maana tunataka kila njia hiyo wataweza kujisimamia, watakuwa watu responsible. Dunia inataka watu responsible. Mungu anataka watu responsible ili ya kwamba apate kuwabariki kwa baraka zake. Haleluya. Wakati haya yanapotendeka, najua hizo vitu wanafuatilia kwa sababu zina umuhimu. Huwa naona ya kwamba hiyo inamaanisha kwamba fahamu ya mtu unaiona kwa kile kitu anachofanya nini? Anachofanya. So as youth, Mungu si awajalie. Jueni ya kwamba ili ya kwamba uone future yako, hata wewe unachangia, haikuji yenyewe. Lakini hautachangia kwa kuiga watu barabarani huko, utaamua kuiga Kristo. Maana hata katika Bible youth wapo. Na hao youth tunaona ya kwamba walifaulu ni kwa sababu waliponyenyekea Mungu aliwasaidia akawaleta mpaka wakafikia mwangaza ambaye Mungu wamehesabiwa kwa mashujaa hata kwa Bible. Wamehesabiwa kuwa mashujaa hata kwa Bible kwa sababu ya kwamba walichagua njia ya Mungu. Njia ya Mungu kuchagua, hakuna mtu mwenye ashaichagua njia ya Mungu na akaenda na marafiki wa zamani unless wabadilike. Hello. Ukiwa youth na uchague njia mpya ya Mungu, kuna hasara utaenda. Hasara yenye utaenda, kuna watu utatupa katika maisha yako. Upate watu wapya wenye wanazungumza lugha yenye unazungumza ndio ufaidike. Lakini ukiokoka na uendelee kukaa na watu wenye wanaongea lugha ile zamani mlikuwa mnaongea, hiyo si wokovu. Mpaka uende hasara. Ndio sababu wale watu wenye walikuwa na Yona wakienda kule, ilikuwa aende Ninawi, akaamua kwenda Tarshishi. Bible inasema kwamba gold yao walitupa kwa maji, maana walisema kwamba huenda hii boti imebeba vitu mzito ndio inafanya inayumba yumba. So walienda hasara ili wapate maisha yao. Kuna mtu akitaka kupata maisha yake mpaka aende hasara. Kama hatakubali kwenda hasara, atabaki na maisha yake. Atakapobaki na maisha yake, sasa atakula hasara mia. Nataka tuombe. Youth wetu, kama nimezungumza na wewe, kama umesikia na kuzungumzia, ni vizuri tunapoomba, hata unapoenda nyumbani, hata unapoenda katika shughuli zako, angalia maisha yako, yatilie juhudi. Bwana apewe sifa. Kuna watu wengine mimi naonanga hapa Kenya wakiitwa celeb na lianga tu. Mtu anaweza itwa celeb na ukiangalia unashindwa celeb ya nani? Ni celeb ya watu wenye walichanganyikiwa kama yeye. Maana unajua kuitwa celeb inalingana ya kwamba ni nini unafanya. Lakini kama unafanya, maana dunia imependa sana kutukuza vitu yenye haileti uungu kwa watu ili kuconfuse dunia. Hallelujah.
Amen.
So hata ukifuata celeb, kitu ya kwanza Jiulize mna celebrate nini? Maana mpaka muwe na kitu mna celebrate, kama si kitu ya kusaidia ni kitu ya muda tu. Kitambo uamke, you are late. Hatutaki vijana wetu wachelewe, hatutaki wavulana wetu kwa wasichana wachelewe. Yaani wanapoamka wanapata ya kwamba dunia watu walienda wakapotea. Ndio wanatafuta kama wanaweza ona ya kwamba nini kinaendelea, kwa sababu ya kwamba walikuwa late kwa akili zao. Bwana apewe sifa. Kuna watu natumanga watoto kwa wazazi wao, wawe vijana na wavulana. Kama vijana wanazungumza na wazazi wao, kama wasichana wanazungumza, nawaambia enda tu chini, kaa na mama yako, kaa na baba yako, mwambie akupatie tu story kutoka kule nyuma, akuonyeshe ako hapo. Kwa nini ako hapo? Bwana asifiwe. Endea baba yako, endea mama yako, mwambie, muulize, akupatie jani ya maisha. Akikupatia jani ya maisha, unajua anakusaidia mahali. Maana anapokupatia jani ya maisha inamaanisha kwamba kuna kitu unaweza learn, either urekebishe ama nawe uamue kwenda hivyo hivyo tu. Kama hutaenda kutafuta kwake, then utabaki pale kusema maisha ni kuishi tu, mimi sijali. Na yenyewe kutojali ina aibu sana. Lakini ukijifunza utasaidika. So nilituma watu back kwa wazazi wao. Sijui kama tangu nianze kuwatuma miaka ile wenye tunakuanga na, sijui kama ashaikaa chini wakapata full story. Na akasema okay, nimesikia mahali makosa itokee, nimesikia mahali shida itokee. Sasa mzazi wangu, mtu akitaka arekebishe makosa anafanyanga aje? Alafu ambiwa kwamba now Bwana asifiwe. Nasema hivyo maana youth wako hapa. Kuna watu wako karibu kuoa, kuna watu wako karibu kuolewa. Sasa mtu anatokanga tu anaenda kuolewa, anasema amependana na mtu kwa barabara huko, hata ajui anatoka wapi, ajui anaenda wapi. Tomorrow analeta stories zingine zisizo na mwelekeo. Sasa mtu anatokea huko anasema anaoa tu, nimemwona nimependa tu, bila direction. Unajua kuna kupenda bila direction. Wengine hata ni hisia na tamaa, na anaita kupenda. Unajua unaweza confuse hisia na upendo. Halo. Sasa ukiconfuse hivi vitu wewe kwisha. Ukiconfuse. So inatakana youth waende kwa shule sasa. Unajua shule yenye mnaendanga hii kusoma, kutafuta degree, ifundishangi hiyo. Iwezi kufundisha hiyo hisia na upendo. Sasa watu wengine wanaendanga kwa hisia, wanafikiri ni upendo. Si Mungu awasaidie. Mtu anaweza kusikiza tu katika Mungu ndiye ajue upendo na ajue hisia, na hisia inakemewanga. Hisia inakemewa. Usipoikemea shauri yako. Na kulingana na vile mmenyamaza, nimemaliza. Nimeona ya kwamba hiyo topic haina nguvu. Mnataka ya nguvu ya kurukaruka. Na mimi naye sitaki nguvu ya kurukaruka tu bure, bora nitoke jasho na niende nyumbani. Watu waseme na kumbe ujumbe ikufika. Hii ya kusemezana ina umuhimu sana. Ina umuhimu sana. Ni kwa sababu ya kwamba huleta maadili. Ikileta maadili unapata mwelekeo wa kesho. Bwana apewe sifa. Unapata mwelekeo wa kesho. So as youth, Mungu atusaidie ya kwamba tujue ya kwamba tuko katika ulimwengu ambayo unataka umakini sana. Unataka umakinike kiwango cha juu. Kama hautamakinika kwa kiwango cha juu, utacheka, wakati ujao utakucheka. Wakati ujao. Nilisikia ati kuna wakati huwa inacheka mtu. Wakati si watu, wakati huwa inacheka mtu. Ikifika wakati fulani ambapo hauwezi hata uking'ang'ana kurekebisha, unapata kwamba huwezi rekebisha na ufike mahali. Nataka tuombe. Tunapoenda kuomba mchana wa leo, kumbuka neno la Mungu. Kuna youth hapa. Mungu akusaidie. Labda mtu anaweza kuzungumza na wewe na kumbe uko na hali una struggle nayo umeshindwa. Bwana asifiwe.
Kuna youth tunaweza zungumza hivi. Kumbe kuna hali wewe upendi, lakini una struggle nayo, unashindwa kwamba utatoka namna gani. Si huu ndio wakati mzuri wa kuja tuombe na wewe. Kama kuna kitu ambayo haikupendezi na unaona ya kwamba una struggle, unapambana naye na umeshindwa, kabla sijaomba, maana haja si kusema tu na kuomba na tunaenda na wenye unaombea, unaomba wakiwa kule, na kuna hali una struggle nayo, anajua ya kwamba hata akitoka bado anarudi kwa njia zake, na amekuja kwa ibada. So kuna yule hapa ambaye angependa tuombe naye mchana wa leo, aje hapa kabla sijafanya ombi la jumla, maana lile nafanya ukoko hivi la jumla. Amen. Amen.